Kwa kutoa pole kwa familia. Poleni sana kwa jambo hili gumu ambalo limetupata. Poleni sana. Na pili nitoe pole kwako Kamishna Mkuu pamoja na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato. Poleni sana. Hili ni jambo baya limetokea. Pamoja na kwamba binadamu yeyote njia yetu ni moja, kwamba wote tutaonja mauti, lakini hii njia ya kulazimisha njia mbaya, ni jambo baya ambalo kwa sababu yeyote ile ni jambo ambalo halikubaliki hapa nchini kwetu, ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa poleni sana mama, mke, watoto, familia, ndugu, jamaa. Naona mjomba yuko hapa, marafiki, naona na wenzetu waliokuwa pamoja shuleni. Poleni sana. Na kama alivyotoka kutangulia kusema kamishna wetu wa mapato, hili ni jambo ambalo linapaswa kulaaniwa na Mtanzania yeyote yeyote mpenda mema ya nchi, mpenda maendeleo ya nchi. Haya si mambo ya kushabikia kabisa. Kwa hiyo nalaani vikali kitendo cha aina hii na naungana na mkuu wa mkoa kwamba lazima hatua kali zichukuliwe kwa wote waliohusika. Tumekubaliana tutaendesha nchi kwa mujibu wa sheria, lazima tufuate hayo tunayokubaliana. Kwa hiyo mwenyekiti wetu kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wetu wa mkoa, pamoja na timu yako ya wilaya, pamoja na vyombo vingine, fuatilieni, lazima waliohusika wabainike na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa, ziweze kufuata mkondo wake. Haya si mambo yanayokubalika na hayawezi kukubalika sababu yeyote ile. Lazima tuwaache mamlaka ya mapato wafanye kazi yao kwa usalama na watimize majukumu yao kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Maendeleo yote tunayoyaona, pengine wengine tunashindwa kuunganisha nayo, yanatokana na wenzetu hao, yanatokana na jitihada zinazofanywa na wenzetu hao. Kama tunaona madarasa ni zao la mwisho, lakini imeanza na mapato yaliyokusanywa. Na pia si Tanzania tu, duniani kote inatokeaga raia wetu kuoneana, inatokeaga wahalifu kuvamia, inatokeaga. Lakini si jambo jema panapotokea uhalifu, badala ya kushughulikia uhalifu tunaanza kunyosheana vidole. Si jambo jema sana. Huko ni kumpa faida adui. Yeyote anayewaza anajua hawa watafarangana wenyewe. Si jambo jema kabisa. Sasa ni nzuri sana tukasimama kwenye misingi yetu ili kutokutoa mwanya kwa wahalifu kufanya uhalifu na kujificha. Si jambo jema kabisa kutoa mwanya kwa wahalifu kufanya uhalifu na kujicamouflage kwa namna nyingine yoyote ile. Nitoe rai Kamishna General pamoja na timu yako, endeleeni kufanya kazi, wala msirudishwe nyuma na waovu wa aina hii. Msirudishwe nyuma na waovu wa aina hii, wala msinyoshe mikono kwa Kodi. Wala msinyoshe mkono kwa wakwepa kodi. Wala msirudi nyuma jambo la kukusanya kodi. Ninyi hamtungi sheria, mnatekeleza sheria. Tekelezeni bila kuongeza hata koma. Tekelezeni sheria kama ilivyo. Hakuna kurudi nyuma wala hakuna kunyosha mikono kwa wakwepa kodi. Serikali tuko nyuma yenu, tuko pamoja na nyie. Lazima kodi ikusanywe kama sheria inavyoelekeza. Na wala msibageni na wakwepa kodi. Wala msibageni na wakwepa kodi. Sionee watu, lakini kama sheria inavyotaka, yeyote anayetakiwa kulipa kodi lazima alipe kodi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.